Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, huyu si mwingine ni IGP Simon Sirro. Yeye ameonesha kuchukizwa na maneno yaliyokuwa yakiandikwa na baadhi ya wanasiasa nchini ambao walikuwa wakikosoa moja ya taarifa yake kuhusiana na kubaini gari lilokuwa limemteka mfanyabiashara Mohamed Dewji kupitia mitandao ya kijamii. Ikumbuke kwamba mbunge ZITTO Zuberi Kabwe wa pale Kigoma mjini, ambaye ni kiongozi pia wa chama cha ACT Wazalendo, pamoja na waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi na mbunge wa Arusha mjini Godbless LEMA walipingana na taarifa iliyotolewa na IGP Sirro na kwanza kukosoa kwa namna moja ama nyingine, wakisema kwamba pengine zile picha ambazo zilikuwa zimepiga ile gari sio CCTV camera. Lakini mwisho wa siku baada ya taarifa ya IGP Sirro aliyoitoa Jumamosi imeonyesha gari ile ile ndiyo ambayo ilitumika, ingawaje namba ilibadilishwa kwa nyuma, lakini kwenye kioo pale kwenye mira, side mirror zilikuwa zinaonekana ni namba zile zile. Kwa hivyo ikawa inaonyesha kwamba taarifa ya jeshi la polisi ilikuwa sahihi kuliko vile ambavyo ZITTO pamoja na LEMA walikuwa wanapinga. Miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa mstari wa mbele sana kukosoa hatua ya IGP Simon Sirro ni ZITTO Kabwe kama alivyozungumza awali, pamoja na Godbless LEMA, ambao kamanda Sirro anasema hajui nia na malengo ya wanasiasa hao. Kwa kumnukuu tu anasema niwaambie, ukijenga uadui na jeshi la polisi na majeshi yetu. Jana nilizungumza na waandishi nikiwa na uhakika, lakini kuna watu wachache sijui nia yao ni nini kwenye matukio mengi yakifanyika, wao ndio wanatufundisha, wao ndio polisi ofisa, wao ndio upelelezi. Niwaombe sana watu hawa wajitahidi kushirikiana na vyombo vya dola, na kama wanatumika vibaya ili kuvikwamisha vyombo vya dola hatutawapa nafasi. Na wananchi mnaona jana walianza kuzungumza kwenye mitandao, lakini leo nimeona amepatikana. Alisikika kamanda IGP Sirro akizungumza.
Kuna kikundi cha watu ambao jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama na unyeti wake wakipeleleza jambo lolote, wao wanaingilia. Tena wanaingilia sana, na wanaingilia kwa kufundisha majeshi yale yafanyeje kazi, na hasa jeshi la polisi. Inanitia mashaka sana. Niwaombe sana kwamba wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu, wasilazimishe kujenga uadui na jeshi la polisi. Wajua haya wanayafanya yote kwa sababu ya usalama uliopo. Wajitahidi sana, narudia, wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao, wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao, wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Na ninajiuliza, unapojenga uadui na majeshi yako unatuma na nani? Kwa faida ya nani? Ili kiwe nini? Nataka Watanzania hilo mlielewe.
Ikumbuke kwamba IGP Sirro jana alizungumza kuhusiana na taarifa za jinsi ambavyo mwenendo wa Mo Dewji alikuwa ametekwa na zilivyokuwa zinaenda, lakini wabunge hao na wanasiasa wengine wakawa wanapinga, lakini mwisho wa siku Mo akawa amepatikana usiku wa kuamkia Jumamosi ikiwa ni saa 9 alasiri, na mpaka sasa hivi yuko salama nyumbani na familia yake. Kupitia mitandao ya kijamii, mbunge wa Kigoma mjini na waziri kivuli wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi walionyesha kutoridhishwa na baadhi ya taarifa za awali zilizotolewa na kamanda huyo. Miongoni mwa tweet ambazo alizitoa ZITTO Kabwe ni pamoja na ile anasema, hawa polisi Tanpo wanadhani kila Mtanzania ni zwazwa, anaweza kudanganywa danganywa tu. Taratibu za gari kupita mpakani zinatia mashaka makubwa. Kauli ya IGP, polisi na vyombo vya usalama nchini hutumia plate number za kigeni, ile picha ya gari sio CCTV. Kamanda Sirro hapana, aliandika ZITTO Zuberi Kabwe. Lakini IGP kwa hiyo kwenye mifumo ya CCTV baada ya kurekodi huwa kuna majira ya hali ya hewa, alisikika Godbless LEMA akitweet hiyo tweet kwenye Twitter yake. Mapema jana kulianza kusambaa taarifa ya kupatikana kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye nasadikiwa kwamba watu waliomteka walimtelekeza kwenye eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam, huku chanzo cha utekwaji wake kikielezwa kwamba watekaji hao walikuwa wakihitaji kiasi cha fedha kutoka kwake. Pia ikumbuke kwamba wakati anazungumza IGP Sirro Mapema ile kabla ya kuzungumza Jumamosi, alizungumza pia Ijumaa, akasema, akajibu kauli ya LEMA ambaye alikuwa anataka sasa katika matukio ya utekaji basi waje wachunguzi wa kimataifa. Sasa alisema jeshi la polisi halina uhitaji wa kuleta wachunguzi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutoa msaada wa matukio ya kihalifu yanayoendelea ndani ya nchi kwa kile wanachokieleza kukwepa gharama pamoja na kuita vyombo vya uchunguzi vya nje ni sawa na kulidhalilisha jeshi la polisi. Kauli hiyo ya polisi ilitolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa polisi anaitwa IGP Simon Sirro, ambaye anasema sasa jeshi hilo alihitaji wataalamu kutoka nje kwa kuwa lina wataalamu wa kutosha. Sisi tunashirikiana na Interpol vizuri sana. Swala la nani aje kutusaidia sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu, na ikiwepo tunamshauri amiri jeshi mkuu ili tusaidiane, lakini kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kusaidiwa. Lazima tulinde heshima ya nchi yetu. Mimi kubwa ninalosema Watanzania liliamini jeshi letu. Mimi nakutana na majeshi mengi nchini, tuko vizuri sana. Inapofika unaposhindwa kuamini jeshi lako, wachunguzi ni wale wale na weledi ni ule ule, na huyo mtu anayekuja si atalipwa leo, kwa nini tuwaite wachunguzi wa nje? Amesema Sirro. Hivi karibuni kupitia kwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, waziri kivuli huyu lakini Godbless LEMA alisisitiza serikali kuomba msaada wa vyombo vya uchunguzi wa nje ili kufanya uchunguzi wa tukio la kutekwa mfanyabiashara Mohamed Dewji pamoja na matukio mengine ambayo yamewahi kutokea ya utekaji. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niamchie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na pia kubofya kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.